Tuko msibani na tumekutana na Faza HERRY MZOZO. Faza, kwema?
Safi safi. Mungu asante asante.
Kwanza pole na msiba. Tumeona hapa mmekuja kwa wingi, mmejitokeza kuja kumzika babake Shekhan. Kwanza taarifa hizi wakati unazipokea ulizipokea vipi?
Tumezipokea kwa masikitiko mzee wetu, ujue sisi tunaishi naye nyumbani. Japo Shekhan yuko Sweden, sisi ndio tuko naye. Lakini mwisho wa siku tunashukuru Mungu tu. Mwenyezi Mungu amemjalia mzee, ameishi umri mrefu pia. Kwa hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, yani sio mambo ya kunani sana.
Maisha ya soka tunajua siku zote. Tunaona mchezaji labda akifariki, tunaona watu wanakuwa sio wengi sana, lakini hapa mvua leo imenyesha, watu wengi sana. Hii inaweza ikawa ni ishara tosha sana kwa Shekhan, aliishi vizuri sana na wenzake, ndio maana amejitokeza kwa wingi.
Sio aliishi Shekhan hadi leo anaishi vizuri na watu yani. Katika vijana wangu yani ambao wanakubalika pia na watu, Shekhan pia ni mmoja wapo ambao wanakubalika kwa 99%. Shekhan ni mmoja wapo. Shekhan ni mtu mpole, mtu mstaarabu, anaelewana na kila mtu, hana ugomvi na mtu. Kwa hiyo ndio maana unaona yani, nadhani mnaona hii picha unaoiona watu waliokuja ni watu wengi, wengine mimi sijaona miaka kibao, lakini leo wamekuja.
Nimeona watu wengi sana.
Japo Shekhan yuko ana maisha yake yako Sweden, lakini wamekuja kumsupport yani.
Kweli.
Ni jinsi gani Shekhan anaishi vizuri na watu.
Na Mkenge alikuwa ananigusia ananiambia sio maisha tu ya mzee kumfahamu, ulikuwa unamfahamu zaidi.
Kumfahamu mzee? Yani unamaanisha
Yaani mzee amefariki, si ndio? Lakini ulikuwa una urafiki sana na mwanae.
Shekhan? Shekhan mimi sio na urafiki naye, Shekhan mimi ni mdogo wangu.
Kabisa.
Kwa ajili yani baba yao toka yuko kijana, yuko yani anafanya kazi Lelwe, yuko kijana, kaka zake Shekhan mimi ndo ambao ndo mikamo yangu marehemu. Kuna mmoja anaitwa Sefu, mwingine Ibrahim, walishafariki miaka mingi. Kwa hiyo wao sisi tulianza kutangulia Kagera, afu wao walifuatia. Kwa hiyo toka nani yani kina Sefu ndo tuko tunazaliwa, kina Shekhan wanazaliwa tunawaona. Kwa hiyo ni familia yangu kabisa yani, familia yani. Mzee Rashidi ni mzee wetu ambaye sisi katulea kabisa. Watoto zake yani hao wakubwa waliofariki kabla nani waliomtangulia Shekhan kwenye kuzaliwa, mimi ndo rafiki zangu yani. Kwa hiyo hapo nyumbani kwao miaka mingi mimi ni kwangu yani kabisa yani.
Okay, Mzozo, neno moja kwa wachezaji wa zamani au wachezaji wa sasa ambao yakitokea matatizo kama haya wanakuwa hawajitokezi kwa wingi kuweza kusupport vitu kama hivi. Neno moja tu kwao.
Sio kitu kizuri, sio kwa mchezaji tu. Binadamu yeyote lazima ushiriki katika matatizo ya kijamii. Unaposhiriki katika matatizo ya kijamii na wewe ndio unajiwekea akiba ili na wewe ukipata matatizo watu watajitokeza kwa nguvu. Lakini ndio hivyo, binadamu mwisho wa siku lazima atazikwa, lakini ni nzuri ukizikwa watu wakiwa wanasema huyu mtu bwana alikuwa mtu hivi, anajitolea kwa jamii. Hiyo naye inakusaidia hata kwa Mwenyezi Mungu bwana. Kuliko watu wanalalamika, da huyu jamaa alikuwa haziki, alikuwa ashiriki kwenye matatizo. Sio kitu kizuri mtu unakufa.
Leo unahisi ni nini? Watu wanajijengea sana hiyo kwamba misiba ikitokea mtu haendi msibani, lakini mwisho siku inapokuja kumkuta yeye basi ndo anaona kwamba kumbe maisha yalikuwa hivi.
Malingo na kingine yani ni watu hawako na Mwenyezi Mungu yani. Maagizo katika dini zote anazungumzia jinsi gani watu kwenye ushirikiano wa kibinadamu. Dini zinaagiza hivyo. Sasa wewe unakuwa mpagani au dini gani? Yani maana Ukristo unazungumza hivyo, Uislamu unazungumza hivyo, ushirikiano, watu wote mshirikiane kwenye maisha na nini. Nadhani hayo ni malingo tu ya mtu binafsi. Wako watu kweli wanaonekana waziki, lakini mwisho wa siku huwezi kusema yule aziki unamnyoshia kidole, sio sahihi. Dhambi pia.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.